Nyuta akafungua mlango na kuanza kutoka nje. Kumbe ule mti ulikuwa unamlilia yeye. Laiti kama Pendo angemwambia kuwa ni mti unalia, basi Nyuta angejua mapema cha kufanya, kwani angetambua kuwa kuna hatari ya kuikabili huko nje. Ila Nyuta hakuwa na shaka ya aina yoyote ile, na wala hakufikiria kama Pendo angemwekea mtego pale mlangoni. Nyuta hakuamini kabisa kama angetendewa na Pendo siku ile, kwani ilikuwa ni siku ya furaha kwake kumaliza adui yake ambaye ni Mariamu, mama yake na Pendo. Na alikuwa na furaha siku hiyo, kwani Amina angetolewa kafara na nyama yake ingeliwa, kwani ingekuwa ni siku ya kwanza kwa Pendo kula nyama ya mtu, tena nyama ya dada yake. Kwa hiyo Nyuta hakujua kama adui yako yupo nyumbani mwako. Nyuta alikuwa ni mtu wa kujiamini sana, na alijua kuwa hawezi kutetereshwa na chochote na wala mtu yoyote. Alipopita tu pale mlangoni, akakanyaga kitu ambacho kilimrusha kama vile amepigwa na shoti ya umeme. Akajikuta tu ametupwa chini. Nyuta akawa anagalagala kwa maumivu ya dawa aliyoitengeneza mwenyewe. Nyuta aliugulia sana, huku Pendo akiwa anamwangalia tu. Nyuta alipotulia, alishindwa kunyanyuka kabisa pale alipoanguka. Ikabidi Pendo aende kumnyanyua na kumpeleka ndani, akamlaza kitandani. Nyuta alikuwa na hali mbaya sana, kwani alijikuta amepooza mwili wake wote. Ni kichwa pekee kilichoweza kuzunguka na mdomo kuzungumza. Umenimaliza Pendo. Nisamehe bibi, sikujua. Hukujua kitu gani wakati umedhamiria? Kweli bibi, sikudhamiria, ni bahati mbaya tu bibi yangu. Nyuta alitambua kuwa Pendo alidhamiria kuyatenda yote hayo, ila hakuwa na la kufanya, kwani alishawaiwa na Pendo. Nyuta na ujanja wake aliwezwa na binti mdogo tu, kwa kweli alijisikitikia sana. Nyuta akaamua mtume Pendo kwa mwanaye Huruma ili akamuite na amsaidie cha kufanya. Pendo akaondoka na kwenda hadi kwa shangazi yake. Alipofika akawakuta wale watoto mapacha wako peke yao. Alipowauliza kuwa mama yao yuko wapi, hawakuwa na jibu la kueleweka. Jirani mmoja wa Huruma ndio akamwambia kuwa Huruma ameondoka hapo kama kichaa. Pendo akaelewa kuwa dawa ile imeenda kumtenda shangazi yake. Pendo akaamua kuwachukua wale watoto mapacha na kuondoka nao kuelekea kwa bibi yake Binyuta. Wale watoto mapacha nao walikuwa ni wachawi, kwani walifundishwa kila siku na mama yao. Kwa kweli Pendo aliwahurumia sana watoto wale. Wakiwa njiani walipishana na nyumba nyingi zikiwa na misiba. Alipojaribu kuuliza ni wale wachawi waliokuwa kikaoni wakimteta Nyuta. Hapo ndipo Pendo akagundua jinsi dawa za Nyuta zilivyokuwa na nguvu kubwa, na kwa ubaya sasa zimeenda kumdhuru mwenyewe. Nyuta huwa akidhamiria kitu kinafanyika kweli. Sasa mambo yamemgeukia yeye mwenyewe. Walipofika pale kwa Nyuta, Pendo alizidi kushangaa, kwani miti na maua yote hapo nje vilionyesha kunyong'onyea mno. Walipoingia ndani, swali la kwanza Nyuta aliuliza kuwa mwanaye yuko wapi, na Pendo akamjibu kuwa amekuwa chizi. Nyuta alisikitika sana. Yaani Pendo, umedhamiria kutuangamiza kweli? Hapana bibi, nilikuwa najaribisha dawa tu. Sehemu ya 12 ya simulizi inakwenda kwa jina la Uchawi wa Kurithi. Mwandishi ni Atuganile Mwakalile. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Nyuta alisononeka sana na hakuamini kama mjukuu aliyempenda na kumwamini ndiye aliyemtenda vile alivyomtenda.
Nyuta alijikuta akimweleza Pendo kuhusu kifo cha mama yake. Walimuua mama yangu bila hata ya hatia. Kwa kweli nilifadhaishwa sana nilipoambiwa ukweli, ndio maana nimekuwa na chuki hadi leo. Na mbona ulitaka na mimi nimuue mama yangu? Nilitaka utawaliwe na chuki kama ilivyokuwa kwangu, kwani hali hiyo ingesumbua akili yako. Bibi, nakupenda, ila mama yangu nampenda zaidi. Ndiyo maana ukaamua kunitenda hivi. Hapana bibi, ila nilitaka nijaribishe kwako kwanza kabla ya kufika kwa mama yangu. Nyuta alisikitika sana na pia akajilaumu kuwa kwa nini alimwamini Pendo kiasi kile. Ila ndio hivyo, alikuwa kitandani na kuinuka tena haiwezekani. Pendo alijiuliza sana kuwa kwa nini miti na maua isononeke. Hakupata jibu, ikabidi amuulize huyo huyo Nyuta. Bibi, mbona miti na maua imenyong'onyea na mbona ule mti mwingine ukalia? Kwanza tambua kabisa kuwa nje ya nyumba yangu hakuna mti wala ua. He? Bali kuna nini bibi? Wale wote ni watu wanasononeka kuona nateseka. Wale ndio walinzi wangu. Kivipi bibi? Wale ni watu wa kawaida kabisa kama wewe na mimi, ila niliwageuza kuwa miti na maua. Pendo akabaki kishangaa na kustaajabu maneno ya bibi yake. Mimi ni mchawi mkubwa, ndio maana nina ulinzi wa kutosha. Hata nimeshangaa wameshindwa vipi kuniambia kuhusu wewe. Hapo Pendo akatambua kuwa kama angeondoka na kutegemea kuwa bibi yake angetoka, isingekuwa rahisi vile, kwani angekuwa ameshapata taarifa kutoka kwenye wale watu wake wa nje. Kwa kweli Pendo hakuamini kama ile miti na maua pale nje ni watu. Akaamua kutoka nje ili akaiangalie kwa makini zaidi. Pendo akiwa nje anaishangaa ile miti na maua, huku akiendelea kutafakari kauli ya bibi yake kuwa pale nje hakuna mti wala ua. Mara ghafla akasikia kelele za juu kutoka ndani. Pendo akawa anatetemeka pale nje. Akaamua kusikiliza kwa makini. Akagundua ile ni sauti ya bibi yake. Pendo akafanya haraka sana kuingia ndani ili aweze kuona nini kinaendelea. Alipoingia ndani sasa, akawakuta wale watoto mapacha wameshika visindano vinavyowaka moto, wakawa wanamchoma choma Nyuta. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Kwanza kabisa Pendo akashangaa sana na kujiuliza wamevitoa wapi vile visindano vyenye moto, ila hapo hapakuwa pa kujiuliza sana, kwani vile vitoto vilikuwa ni vichawi. Pendo akachukizwa sana kwa mambo wanayoyafanya pale wale watoto. Acheni, mnafanya nini?
Tunataka kujaribu kumtibia.
Mjaribu kumtibia? Kwa kuwa nyinyi ni kina nani?
Sisi ni wajukuu zake.
Mnadhani mtaweza?
Unadhani ni jambo la kutushinda hili? Tushafanya mengi sana.
Pendo akachukizwa zaidi, kwani hao watoto ni wadogo, ila mambo yao na maneno yao ni kama ya watu wazima. Hivi nyie watoto mna wazimu? Nimewahurumia, kumbe nyie hamfai.
Hata wewe hufai, hujui kuwa bibi ndiyo kila kitu kwetu.
Mbona msimtibie mama yenu? Hapa ndio mnafanya shobo.
Unaonyesha kutudharau dada. Sisi tunajua mambo mengi kushinda wewe.
Sio kosa lenu. Tatizo uchawi ushakula mifupa yenu. Nitawabadilisha tu ili muwe watoto wa kawaida kama wenzenu.
Sisi sio watoto bwana, kwanza hata wewe tumekuzidi.
Hamfai kabisa nyie.
Unajifanya mjanja sasa, wakati siku ile nyumbani tulikuonyesha hadi ukaona nyumba chungu.
Akakumbuka na kufikiria yaliyompata siku ile alipokuwa kwa shangazi yake. Akastaajabu kusikia kuwa yale yote aliyofanyiwa na watoto wale, kwa kweli akaona ubaya wa wale watoto na kugundua kuwa wale watoto ni hatari tena hawafai kabisa. Ingawa mwanzo aliwahurumia, ila akaona kwamba wale watoto wanaweza wakamgeukia yeye muda si mrefu. Pendo akaona hawa dawa yao ni kuwawahi kwa madawa kabla hawajamuwahi yeye. Akachukua dawa na kumwagia kwa muda mfupi tu, wakawa kama mazezeta. Aliwafanyia hivyo ili kumaliza kwanza tatizo la Nyuta. Akaona sasa anaweza kushughulikia mambo mengine baada ya kuwatuliza wale watoto mapacha. Wakati Pendo anaongea na wale watoto, Nyuta alikuwa kama vile mtu aliyezimia. Mara alipozinduka, Pendo akashangaa kumuona Nyuta ameweza kukaa hapo, akaelewa kuwa visindano vya wale watoto vilianza kufanya kazi. Pendo hakutaka kupoteza muda tena mahali hapo. Alienda kwa haraka chumbani kwa Nyuta na kuchukua dawa aliyoitengeneza Nyuta kwa ajili ya kufanya watu mazezeta. Akaenda na kumpaka mgongoni. Ikawa ni muda mfupi tu Nyuta amekaa, lakini ni kama zezeta. Wale watoto waliweza kumwokoa mikono, ila miguu ilikuwa bado, kwa hiyo Nyuta hakuweza kusimama. Nyuta akawa anaongea kama mtu zezeta. Yaani ndiyo umeamua kunimaliza kabisa Pendo. Bibi, nataka upumzike kwa unayoyapenda kufanya. Ila hapa unanitesa tu, kwani mimi kufa hivi ni ngumu sana kutokana na kitu nilicholishwa nikiwa mtoto. Labda hadi nitapishwe. Pendo akaona kuwa mtihani mwingine umefuatia sasa, kwani ni ngumu sana kumtapisha huyo Nyuta. Basi bibi, kubali nikakutoe uchawi. Siwezi kuacha uchawi, kwani upo ndani ya damu. Na je, hicho kidude ulichomeza unaweza kutapishwa kweli? Yaani Pendo, nia yako nife ndio uridhike, ila ni ngumu sana kwangu, kwani dawa ya kunitapisha nayo bibi yangu tu wa kule nilipopelekwa na kukwambia tutaenda tena ile ukamilisha uchawi. Pendo akakumbuka sura ya yule bibi inavotisha. Akawaza kama anaweza kumkabili ili apate hiyo dawa. Akakumbuka jinsi alivyoenda na bibi yake kule na kulazimishwa kuwa lazima atoe kafara ili arudi kumkabidhiwa mikoba ya kichawi vizuri ili awe kama Nyuta. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23. Msimulizi wako ni mimi Live the Voice. Kwa kweli Pendo akimfikiria yule bibi anajiona hofu zaidi bila ya kujua cha kufanya, na hapo akagundua kuwa uchawi umetawala sana. Na pia upo kama mnyororo ambao umeanzia kizazi hadi kizazi. Ndio maana kuna wachawi wenye uchawi wa kununua na wale wenye uchawi wa kurithi na wale walioingizwa kwenye uchawi bila kutegemea. Pendo akafikiria mambo mengi bila ya kupata jibu la moja kwa moja. Nia ya Pendo ilikuwa ni kumwangamiza kabisa Nyuta, na anajua wazi kama Nyuta akiweza kuinuka mahali hapo, basi yeye atakuwa mashakani na maisha yake pamoja na ndugu zake. Pendo akawaza sana bila ya kupata jibu la moja kwa moja. Sura ya yule bibi bado ilimtembelea kichwani mwake. Akaona ni vyema kama akiweza kujibadilisha na kuvaa mwili wa Nyuta kiuchawi ili aweze kumkabili yule bibi. Na uzuri ni kuwa Nyuta mwenyewe amewahi kumfundisha Pendo namna ya kuvaa sura ya mtu kichawi ili ukafanye jambo fulani, ila njia aliyofundishwa ikawa inamsumbua sana akili yake. Pendo hakujielewa kwa kweli, ukizingatia Nyuta ana vibaraka wengi. Pendo akajifikiria mambo mengi sana, Akaona kama maji amevulia nguo, basi amue tu kuyaoga. Akajisemea sasa, siogopi kitu, nitasonga mbele hadi kieleweke. Pendo alishadhamiria toka mwanzo kwa lazima amwangamize bibi yake, kwani anajua kitendo cha kumwacha kitafanya wazidi kuteketea watu wengi wasio na hatia. Siku hiyo akaiweka kuwa rasmi kwa yeye kujifanya ndio Nyuta. Akamwekea Nyuta dawa zake za usingizi na kuvaa sura ya Nyuta kichawi, huku akiwa amejawa na uoga na ujasiri. Pia akaondoka kichawi na kuelekea kwa bibi yule. Akiwa kwenye ngome ya yule bibi sasa, hakujua aanze na njia gani kupata dawa ya kumtapisha Nyuta. Akiwa anashangaa shangaa pale, mara akatokea shangazi yake na Nyuta. Nilijua tu kuwa Nyuta utarudi hapa, yaani wewe kila siku unaishia kwa bibi yako tu. Kumbe Pendo alikuwa amekosea njia. Badala ya kwenda kwa bibi yake na Nyuta, akajikuta ameenda kwa shangazi yake na Nyuta. Nisamehe. Maajabu haya. Toka lini Nyuta umeanza kuomba msamaha? Ina maana umekuwa wa tofauti siku hizi? Pendo hakuwa na jibu, kwani hakuweza kuongea kwa ukali kama bibi yake afanyavyo. Akawa anajikaza tu kuongea. Tuachane na hayo, nina shida kidogo. Una shida? Nyuta, wewe uwe na shida? Maajabu. Kuna mtu anayekuweza wewe kweli? Ndio maana nikakupa jina la Nyuta. Nilitaka wajue kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. Ushamaliza watu karibia wote hapa kijijini. Vipi leo zamu yangu nini? Hapana, sio hivyo kabisa, bali nina shida nyingine. Mbona umekuwa mpole sana hadi umeanza kunipa wasiwasi sasa? Pendo akajihisi kutetemeka na akajua wazi wakimgundua tu hapo kama anaigiza, basi atakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Usikose sehemu inayofuata. Mwandishi na Tuganile Mwakalile, unaweza kumpata kwa namba za simu 0714 44 34 33. Simulizi Club inapatikana kwa namba za simu 0743 21 75 23.